Hawa wawili ndio big vampire hawa, shetani wakubwa, Isa bin Mariam na nani, Muhammad bin Abdullah. Hawa ndo shetani hawa, wanaochukua watu milimi yao, wanawapa watu vilinge vyao. Vilinge vyetu sie ni vibaya, havitakiwi. Jamani, huu si ushetani huu? Eh? Watu wanatafuta shetani ni nani? Shetani ni hawa wawili hawa, Muhammad bin Abdullah na nani, Isa bin Mariam. Huyu mmoja ni mzungu na huyu mmoja ni Mwarabu. Wote wawili hawa hawatusaidii Afrika. Matatizo tu, matatizo tu wametupa.
Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdalillahi rabbul alamin ya Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahmaduhu hamdan mamdudan madah wa uwahiduhu kama wahadahu al-awwah. Muhammad ibn Abdillah laula nuruhu ma khuliqa abuhu Abdullah. Salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumillah thumma amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, Allah akiniwafikisha, nimependa leo niwajulishe matatizo na khalal ambazo zinaukumba Uislamu wetu. Lakini watu kila kukicha wanaibuka wanauchafua Uislamu. Kuna moja ya watu ambao nilishawazungumza katika klipu zilizopita na katika khitab zilizopita, lakini leo nitamzungumza tena kwa sababu bado anaendeleza lile lile jahazi lake la kuchafua Uislamu. Kuna moja ya klipu zake ameonekana akisema kwamba anamtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni moja ya mavampaya wakubwa, ni moja ya mashetani wakubwa. Lakini si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, pamoja na Nabii Allah Isa. Anasema kwamba Isa ni moja ya mashetani wakubwa sana ulimwenguni, na hawa ndio wamefanya kwamba watu wengi waingie katika hasara. Maneno haya anayoyasema huyu bwana ni maneno makubwa, ni maneno ambayo hata kama utayaweka kwenye wazni, ndugu zangu katika imani, yanaweza yakakufikisha mahala pabaya sana. Sisi tumeonelea tuendelee kudili naye ili mradi yeye na sisi tuwekane sawa, Allah amuoneshe haki. Lakini kama Allah hatakuwa hakumuonesha haki, basi aachane na habari za kuutuhumu Uislamu na kuuchafua Uislamu. Ndugu zangu katika imani, hizi ni jitihada ambazo sisi tunafanya na Allah tabaraka wa taala atatulipa kwa hizi jitihada. Allah katika Qur'ani anasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wamejipinda kwetu wakajitahidi, tutawaongoza njia zetu. Kama unavyoona Allah tabaraka wa taala ametumia jamu taksir katika hii aya. Allah ana njia nyingi za kuwaongoza watu. Kwa hiyo na sisi tunajipinda, tunajitahidi ili mradi tumuweke sawa pale ambapo hajapafahamu, ili mradi aufahamu Uislamu ni nini. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuthibitisha utume wake, kuna aya ambayo inapatikana katika Suratu Saf ambayo inasema, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Haya hii inamthibitisha Mtume Isa kwamba yeye ni mtume, lakini baada ya Mtume Isa atakuja Nabii Allah Muhammad. Imetumika Ahmad, ismu Ahmad, lakini anakusudiwa ni Muhammad. Katika lugha ya Kiarabu ukisema Muhammad, Ahmad, Hamidu ni hiyo hiyo moja tu, zimetofautiana tu majengo. Na hili ndo linawafanya wale waliokuwa na itikadi kwamba utume unaendelea, kwamba kuna mtume ambaye anaitwa Ahmad Mirza. Habari hizi si sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume sahihi na ndo mtume wa mwisho. Sisi tunamtetea kwa sababu tuna hakika kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Mtume mwenyewe anathibitisha, anasema Mimi ni mtume, la nabiyya ba'di, hakuna tena mtume baada yangu mimi, na yeyote atakayempinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi atambue kwamba amekufuru. Qur'ani mbona inathibitisha kabisa, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Mwenyezi Mungu amewaahidi, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu amewaahidi wale ambao wameamini malipo yaliyokuwa makubwa. Ndugu zangu katika imani, huyu bwana inahitajika aelekezwe, si kwa jitihada za Junja tu peke yake, bali masheikh mbalimbali walielekee hili, waone kwamba Uislamu unachafuka. Ndugu zangu katika imani, tukiyaacha haya
Hawa wawili ndio big vampire hawa, shetani wakubwa, Isa bin Mariam na nani, Muhammad bin Abdullah. Hawa ndo shetani hawa, wanaochukua watu milimi yao, wanawapa watu vilinge vyao. Vilinge vyetu sie ni vibaya, havitakiwi. Jamani, huu si ushetani huu eh? Watu wanatafuta shetani ni nani? Shetani ni hawa wawili hawa, Muhammad bin Abdullah na nani, Isa bin Mariam. Huyu mmoja ni mzungu na huyu mmoja ni Mwarabu. Wote wawili hawa hawatusaidii Afrika, matatizo tu, matatizo tu wametupa.
Yatasababisha jamii kubwa iamini kama anavyoamini huyu bwana. Hawa mabwana marasta wengi ukichunguza utakuta imani zao kidogo zina mushkil. Kuna huyu, lakini kuna mmoja alikuwa anaitwa Afande Sele, na yeye pia vile vile imani yake utakuta sijui ni vitu ambavyo wanavitoa wapi, lakini pale Karume pale ukenda kuna vile vikao vyao wanakaa, kuna sehemu fulani ukifika wanaizungumza sana Yanga, lakini kuna sehemu ukifika wanazungumza sana masala ya dini, wanakuwa wanaweka kama munakasha hivi. Sasa kuna watu hawa ndio wenye itikadi kama ya huyu kwamba Uislamu umeletwa na Mwarabu, Ukristo umeletwa na Mzungu, lakini sisi wa Afrika zetu ni nini? Ni mila zile za mababu na hivi na hivi. Hii ni itikadi batil. Uislamu ni dini ya haki, warudi katika maandiko. Uislamu ni dini ya haki. Waman yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Haya mambo yako wazi ndugu zangu katika imani, lakini ukikaa ukisikiliza hoja zao, kama utakuwa haujasoma basi utakuwa unaziamini na unazikubali. Hawa ni wapotoshaji, inafaa na inabidi kabisa kupambana nao na kuweka nao hoja na kuwaelekeza, hasa walaala Allah tabaraka wa taala akawazindua wakaelewa Uislamu ni nini. Ndugu zangu katika imani, kwa kumaliza niseme almar'u aduwwun lima jahila, mtu anakuwa adui na kile ambacho anakifanzia uadui, kitu ambacho hakijui. Na Nurdin Kishki niliwahi kumsikia ana ibara kama hii, anaisema kwamba man jahila shay'an adahu, yote mwenye kujingikiwa na kitu anakifanyia uadui. Ndugu zangu, tuna klipu nyingi ambazo zinakuja zinaeleza Uislamu ni nini. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Billahi tawfiq wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.